Nataka umpe talaka mtoto wangu. Haiwezekani. Mmekaa zaidi ya miaka 4 sasa, mtoto wangu pasipo kusikia dalili ya mimba. Kwenye kizazi chetu hakuna matatizo kama hayo. Ni wewe mwanaume ndo mwenye shida.
Lakini mama, mimi naamini kila kitu ni mipango ya Mungu. Kwa nini tusiendelee kuwa na subira? Nina imani wakati ukifika tutapata tu mtoto.
Acha kumshirikisha Mungu ujinga wako wewe. Ina maana unamaanisha hata wanaebakwa mitaani wakashika mimba, ina maana ni mipango ya Mungu?
Mama, ni maneno gani unaongea na mkwe wako kiasi hiki?
Kaa kimya wewe. Unajua nini maana ya kuita mkwe? Hmm? Mkwe bila kizazi? Nisikilize wewe janaume. Nataka itakapofika kesho asubuhi umpe talaka tatu mtoto wangu.
Miaka 4.
Na wewe, hebu njoo.
Mama.
Miaka 4.
Shikamoo mama.
Marahaba binti yangu. Hujambo?
Sijambo mama.
Mbona usiku usiku?
Nimeona leo bora nije kulala hapa mama, kwa sababu kesho kutwa nitakuwa na safari kidogo. Nataka nilale hapa ili kesho asubuhi nikusaidie kufua, kuosha vyombo, kufanya usafi, kupika. Yaani wewe kesho kazi yako kupumzika tu mama.
Karibu sana binti yangu.
Asante mama.
Tusivunjike moyo, tusikate.
Vipi mama, umeshakula?
Binti yangu, kama unavyojua maisha ya kuishi mwenyewe, wakati mwingine nahisi uvivu kupika.
Basi mama usijali, nimeshafika. Ngoja nikakuandalie chakula.
Mwanangu, wala usijichoshe. Wewe ndio kwanza umefika sasa hivi. Inafaa upumzike. Wala usijali mwanangu. Mimi mbona niko sawa tu.
Wala usiwe na wasiwasi mama, huwezi kukaa na njaa na wakati mimi nipo.
Haya sawa mwanangu. Nitashukuru.
Kikwazo, mimi na wewe tuamini Mungu ndio ushindi wetu hani siku yetu yaja.
Kila mitihani huja mama kwa ajili ya kutupima, na mitihani hiyo ikiondoka ndio tunakuwa imara. Mama, naomba tuachie muda kidogo tu, yani tupatie muda kidogo, kila kitu kitakuwa sawa.
Mnataka muda gani zaidi? Ikiwa mmeishi miaka 4 sasa, hakuna chochote hata cha kusingizia. Na isitoshe, Twizy ndo mwenye matatizo ya uzazi, sio wewe mwanangu. Na katika familia yetu hatuna matatizo ya uzazi, kuanzia mimi mama yako na hata dadako Tunda, si unaona na mtoto.
Bila ya mtoto.
Kwa hiyo utake utapewa talaka, usitake utapewa talaka, na tunarudi nyumbani. Siwezi kuruhusu nichekwe na majirani zangu wakati wewe mwanangu kizazi unacho. Siwezi.
Miaka 4, miaka 4 bila ya mtoto, bila ya mtoto. Miaka 4.
Mume wangu, umerudi?
Nimegonga sana mlango. Mbona umechelewa kufungua? Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa naoga.
Oh, ulikuwa unaoga? Umeshindaje?
Nzuri tu dadi. Za mihangaiko. Pole sana kipenzi. Ndio maana hata mimi nimeshangaa, sio kawaida yako kurudi mapema kiasi hiki.
Ni kweli. Kiukweli nimewaza sana huku mtaani, nikifikiria juu ya haya maisha ambayo tunaishi hapa, mke wangu, maisha ambayo kadri tunapozidi kupambana ndio yanazidi kuwa magumu. Yaani hatujui ni lini yatatupa ahueni. Lakini baada ya kufikiria kwa muda mrefu, nimekuja na wazo, mke wangu.
Wazo gani hilo mume wangu?
Nataka niuze figo yangu. Na tayari nishaongea na watu ambao nitafanya nao hiyo biashara, na wameniambia wako tayari kwa hilo. Mke wangu, endapo nikifanya hivyo, na imani hali yetu ya kimaisha itabadilika kwa kiasi kikubwa.
Mume wangu, mbona umefikiria mbali sana? Unajua hiyo ni hatari. Mume wangu, ugumu wa maisha usikufanye ukafikiria kitu cha hatari kiasi hicho.
Niko tayari kwa lolote. Nitahakikisha unaishi vizuri, na hiyo kwa sababu nakupenda sana. Nahofia siku moja ukija kuniacha na ukaenda mbali, kisa umaskini wa humu ndani. Vera, nakupenda sana.
My love, my love. My love.
Nakupenda pia mume wangu.
Hivi mwanangu, utavunja lini huo msimamo wako? Utaendelea kumng'ang'ania yule mwanamke mpaka lini? Tangu mwanzo nilishakukataza swala la yeye kumuoa Mai, lakini hukutaka kunisikiliza kabisa. Twizy mwanangu, wewe una muonekano mzuri, una kazi nzuri, una maisha yako mazuri, una kila aina ya sifa mwanamke yote hukuhitaji. Sasa kwa nini unaendelea kumng'ang'ania huyo binti ikiwa unajua kuna upinzani mkubwa sana kwenye familia yake? Kwa nini usimpe talaka mwanangu?
Mama, mimi sijaja hapa kwa ajili ya mambo hayo. Ninachokihitaji hapa ni msaada wako mama. Mimi na imani kama nyie ni watu wazima, mnaweza mkakaa chini mkaongea na mkayamaliza. Tafadhali mama, naomba tuende ukaongee na mama Mai.
Siwezi kutoa miguu yangu hapa kwa ajili ya kwenda kusuluhisha huo upumbavu wenu. Beti! Beti!
Abe mama.
Njoo binti yangu.
Shikamoo Twizy.
Usikivu huleta neema. Sisi tunapanga, Mungu anapanga.
Twizy mwanangu, huyo ndo mwanamke ambao mimi nimekuchagulia. Ana kila sifa ya kuitwa mke wako. Nahitaji umuoe mwanangu.
Nakupenda. Usije ukaenda mbali.
Hapana. Hapana mama, siwezi kufanya chaguzi lingine mbele ya Mai, kwa sababu Mai ndo mwanamke ambaye ninampenda. Ipo hivyo na itabaki kuwa hivyo mama. Kilichonileta hapa, nahitaji kutengeneza amani ya ndoa yangu. Tafadhali mama, naomba ukanisaidie kuongea na mama Mai ili ndoa yangu iweze kupata amani.
Twizy, yaani mimi nakutambulisha mwanamke alafu unanipuuzia, si ndio? Sawa, unaweza ukaenda, lakini usitarajie kama utaona sura yangu huko. Hilo jambo utalimaliza mwenyewe. Njoo binti yangu.
Tunda, Tunda, njoo hapa.
Ah, kwani wewe vipi? Si nilikuwaga toka nyumbani kama leo na shughuli au?
Nimekwambia njoo hapa.
DJ, weka mziki tuendelee kucheza. Kwani si uniache? Mimi sijamaliza hata kutunza.
Nimekwambia twende nyumbani.
Keki yenyewe sijawa bana, niache.
Twende nyumbani wewe.
Bwana si umuache, kwani mtoto mdogo huyo si atarudi mwenyewe? Unambana bana huyo mkeo. Ushamba tu.
Mume wangu, hauna haja ya kuwaza kiasi hicho. Mi naomba uwe sawa.
Lazima niwaze. Najitahidi sana niweze kuwa sawa, lakini imekuwa ngumu. Mama wako ananifanya niumize kichwa mno.
Hapana Twizy, haiwezi kuwa hivyo. Mi mama nimezungumza naye na nitaendelea kuzungumza naye zaidi. Imani yangu ni kwamba kila kitu kitakuwa sawa. Zile ni hasira tu ambazo zinampelekesha. Mume wangu, mi nakuahidi kesho nitazungumza naye tena mama, na najua tu atanielewa.
Ukomavu wetu ndio utakaofanya mimi na wewe tuweze kufika mbali. Endapo mmoja wetu akiweza kuonyesha udhaifu na kutokusimama katika nafasi yake, tunaweza kujikuta katika safari yenye kiza kikubwa ambayo inaweza kupelekea tusiweze kuonana.
Tafadhali sana mke wangu, naomba kila mmoja aweze kusimama katika nafasi yake. Tulipambania hili swala.
I promise. Na ndio maana niko hapa. Nakupenda sana baba wa familia yangu.
Nakupenda zaidi mamto.
Hivi utabadilika lini na kuacha hizo tabia zako za kishenzi? Ni siku gani ambayo utakuja kujipa thamani kama mke wa mtu?
Lakini mume wangu, kosa langu ni lipi sasa? Yaani nimekuaga, umenifuata kule kwenye shughuli, umenileta hapa afu unanitupa.
Kwa hiyo unaona ni sawa, si ndio? Kwa hiyo mke wa mtu uliokuwa kwenye ndoa unacheza na wanaume wanakubambia. Yaani hata stara hauna kweli? Eh? Thamani yangu iko wapi mke wangu?
Oh. Ulivonioa tulikubaliana kabisa kwamba mimi ni Mswahili na ninapenda shughuli. Si ulikubali wewe? Leo kiko wapi? Kwa nini unanikataza starehe zangu?
Mke wangu, huna hata huruma. Yaani nimetoka kwenye mihangaiko yangu sijakukuta. Na isitoshe nina njaa. Nimeangalia ndani mpaka kule jikoni, sijakuta chochote chopika. Kweli?
We baba, hujanioa hapa kwa ajili ya kuja kukupikia. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuzaa. Kwa hiyo basi, ukiona kama mimi sijakupikia, una uwezo wa kuingia jikoni ukapika na ukala. Alafu nilijua umenitoa kule kwa ajili ya kuja kunieleza jambo la msingi. Kumbe umekuja kuniambia huu upuuzi wako. Yaani umenikata stimu yangu. Nilikuwa nacheza, sijamaliza kutunza, sijala keki. Umeniharibia starehe yangu afu nakuja unaniambia nipike. Sipiki.
Lakini unachofanya unanikosea mke wangu. Mimi nimekuoa kwa ajili ya kunifanyia kazi zote na sio kunizalia tu.
Wewe nipishege mimi. Sitaki makelele yako kabisa, kwanza nimechoka.
Nimefikiria sana juu ya hatima ya mtoto wangu. Hivyo basi nitaonekana ni mama mjinga sana endapo nitaiacha hii ndoa iendelee. Na huwa nikiamua jambo langu siwezi nikaliacha likarudi nyuma. Twiz, nataka umwandikie talaka tatu mtoto wangu. Na nitakapomchukua binti yangu kutoka hapa, sitaki nisikie unamsumbua kwa jambo lolote lile. Mwandikie talaka mtoto wangu. Shika Twiz.
Nini kinaendelea hapa?
Mpenzi, nakupenda, Usije ukaenda mbali na mie. Hizi changamoto zina mwisho wake. Usikate tamaa kipenzi, siku yetu yaja, tutakuwa na furaha my love. Ukiona giza limezidi, kunaelekea kupambazuka, tuamini